Mswada tata wa fedha wa mwaka wa 2023 unarejea bungeni kwa somo la pili baada ya shughuli ya kukusanya maoni ya umma kukamilika hii leo. Katika siku ya mwisho ya vikao hivi, pingamizi zaidi zimeendelea kuhusu mswada huo kutoka kwa wafanyikazi, walimu na hata wafanyibiashara wadogo, kama anavyotuarifu Seth Olale.
Not understand.
Henry Onyango, mkazi wa Nairobi mwenye umri wa miaka 28, aliongoza raia 59 kutoa maoni kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu fedha. Onyango akionyesha wazi kughadhabishwa kwake, akisema serikali inahitaji kuwajibikia zaidi ufisadi.
I do not understand how we are in austerity measures and yet we have employed 50 CS members.
Geoffrey Osotsi, mekaniki wa magari, akiambia kamati ya bunge kuwa punda imechoka.
Inafinya mwananchi wa kawaida. Naomba muwe wa ukweli kwa kumwambia rais ukweli.
Awor Amolo, mjane wa watoto watatu na ambaye ni mama mboga kutoka mtaa wa Kamkunji jijini Nairobi, akisimulia jinsi angali kunufaika kutokana na bima ya NHIF na kwamba anatia shaka mradi wa ujenzi wa nyumba wa serikali.
I'm asthmatic. Nilipata attack at night, then I was rushed to the hospital. Walinirudisha nikiambiwa ya kwamba my government hawajalipa pesa yangu ya bima, of which every month I used to pay 500 shillings.
Robert Sakaka naye ambaye ni mwalimu kutoka kaunti ya Bungoma akisimulia jinsi walimu wenzake wanavyoteseka kiuchumi kutokana na mapato madogo.
Their salary has not been increased for quite a long time. They have suffered, and some of them have been in mental cases. Some have broken their families.
Sakaka akiungwa mkono na Kasim Kasmani, Lee Kariuki na msukaji nywele Beatrice Wangoi miongoni mwa wengine. Aidha, kuna wale waliunga mkono mradi wa ujenzi wa nyumba huku wakisisitiza kuwepo na uwazi bila ufisadi katika mpango huo.
We have been paying NSSF, and this NSSF has got the tenant purchase scheme. What's the relation?
Mi ni mghetto, so siwezi chukia kukaa life poa, at least ati nafuria nguo kwa nyumba, pupu kwa house, so mi naona iko tu sawa.
Mswada huo wa fedha wa mwaka 2023 sasa ukirejea bungeni kwa somo la pili, mwenyekiti wa kamati ya bunge Kimani Kuria akiashiria kwamba ni sharti kuwepo na marekebisho.
There's going to be a lot of consultations between ourselves as a committee and National Treasury and KRA to find this is what Kenyans are saying.
Wakenya wanatumai kwamba maoni yao yatazingatiwa kwa kina na kamati ya bunge ambayo kutoka hapa inaelekea kuandika ripoti yake rasmi na kuwasilisha bungeni. Seth Olale, runinga ya Citizen.